So stay out of our issues, and we will not get involved in your issues in America. You have your own problems. Leave us alone.
Mwalimu, unamsikia bwana amemjibu Donald Trump.
Mhm. Yeah. Yes.
Moja ya sentensi ya mwisho ama para ya mwisho ambayo nimesema mimi ni katika kuizungumza,
Mhm. Mhm. Mhm.
wakati anasema wakati tukiwa tunakandamizwa na kunyanyaswa na makaburu hakuwepo, hakupigana na bega kwa bega na sisi, na sisi wenyewe tulitatua tatizo kwa msaada wa watu wengine duniani.
Yes. Donald Trump hakuwa. Yes. Mhm. Mm. Ndio.
Trump hakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo aendelee na mambo yake White House, na tutaendelea na mambo yetu.
Mhm. Mhm.
Nasema pambana na mambo yako na sisi hatutoingilia mambo ya Marekani.
Mhm.
Mwalimu, karibu.
Yeah. Asante sana.
Tuanzie hapo kwanza kabla kwenda sehemu nyingine.
Yes. Afrika pameanza kuchangamka sasa. Yaani huo ndio ukweli wenyewe.
Sawa.
Inanikumbusha kauli ya Robert Mugabe aliwahi kumwambia aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair. Alimwambia baki na Uingereza yako, niache na Zimbabwe yangu. Yaani mambo ya kunipangia ni nini cha kufanya kwenye taifa langu, we baki na mambo yako kule. Sasa ukijaribu kuangalia mfano kwenye maneno aliyoyaongea Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa, umeona alivyomwambia kuwa tunajua nyinyi wenyewe mlienda hapo mkavamia taifa la watu. Si umesikia kauli alizoziongea, mkavamia taifa la watu alafu ndio mkajimilikisha. Sasa wewe unawezaje kuja kutuambia sisi huku? Kwa sababu kweli ni kuwa aliyechangia Afrika Kusini kuwa huru nje ya Afrika, kwa sababu Afrika tunajua Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu Nyerere alichangia sana, lakini nje ya Afrika ni Urusi.
Alichangia sana.
Urusi ndo aliwapa silaha akawaambia, nyinyi mtaonewa mpaka lini? Chukueni silaha, piganeni, msikae tu mnaonewa onewa hapa. Ndo ikabidi sasa wapewe zile silaha waanze kupambana na makaburu. Umeona, pambana kweli kweli pale na makaburu. Sasa mgogoro huu ukiuangalia kiundani sana, Bwana Deogratias Festo, kwa sisi wachambuzi wa mambo ni kuwa Donald Trump amepiga mahali ambapo ni kama kuna kitu fulani alichokuwa anakihitaji hapo. Ni wapi? Ni hapa. Unakumbuka Israeli anachokifanya Gaza, taifa la Israeli anachokifanya Gaza, kwa sababu Israeli alikuwa na haki kabisa ya kujilinda dhidi ya hawa nini Hamas ambao ile tarehe ilikuwa tarehe ngapi?
Kweli kweli.
Tarehe 7 mwezi wa 10 2023 ambapo ndio walienda kuvamia kule Eshkeloni na kuchukua wale mateka ambao waliondoka nao. Utakumbuka baada ya pale serikali ya Israeli chini ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu ikatangaza kuwa watalipa kisasi, watafanya retaliation, na wakasema kila mwili wa mwanachama yeyote wa Hamas utakutikana ukiwa ni maiti. Kwa hiyo na mataifa mengine yakaingia kusupport, lakini sasa Myahudi alichoenda kukifanya Gaza kikawa tena sio retaliation, yakawa ni wanaitaga masaka, yani ikawa ni mauaji ya kimbali, yani sio kupigana, kwa sababu mtu anayefuata sheria za vita, vita vinavyofuata sheria za kupigana duniani ni vita vya Urusi na Ukraine.
Sawa.
Wale ndo wanapigana kwa kufuata sasa zile kanuni zilizowekwa hata zinazotambulikana na Umoja wa Mataifa, kwa sababu kwenye kupigana vita upigani tu, no, kuna sheria ambazo ziko. Kwa hiyo mojawapo ni usiue watoto, usiue raia wasiokuwa na hatia, usipige majengo ya hospitali, usipige miundombinu, usipige majengo kama shule hivi na vitu vile.
Sawa.
Sasa haya yote Myahudi ameyafanya pale. Ni taifa la Afrika Kusini ndilo lililokuwa la kwanza kwenda kulishitaki taifa la Israeli kwenye mahakama ya ICJ. Si umeelewa hicho kitu? Kwa sababu pale kuna ICJ kule Uholanzi, kuna ICJ, kuna ICC. Kwa hiyo maana yake ICJ yenyewe inahusika na nchi, yani kama taifa hivi, kwa taifa kwa ujumla.
Taifa kwa ujumla.
ICC inahusika na mtu person.
Mtu mmoja mmoja.
Yes, kwa ICC ndio maana unaona walikuwa wanamtaka Benjamin Netanyahu, lakini hawa Afrika Kusini walipeleka kesi ICJ.
Sawa.
Umeona kwenda zote ziko pale pale hapo hapo nini.
Ni The Hague.
Yes.
Kwa hiyo walipeleka hii kesi, na hii kesi baada ya kuipeleka, taifa la Marekani lilisema sisi hatugundui, hatutaki kujua hicho kitu mnachokifanya, kwa sababu Myahudi ni Marekani pia vile vile.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakawa wanatafuta. Kwa hii hapa Donald Trump anayoiongea, kwa sisi wachambuzi wa mambo, hii ni sababu. Sababu ni nini? Kwa sababu hawa walipeleka kesi na Afrika Kusini walisema hawa wa Palestina na wao ni kama wanashare maumivu, kwa sababu wao huku ni makaburu, walikuja wakaanza kupora ardhi ya nini ya Afrika Kusini, na huku wao sasa wa Palestina wanapopigana wanasema walowezi wa Kizayuni au Wayahudi walikuja wakaanza kupora ardhi. Na ndio maana unakumbuka, kama utakumbuka, mzee Mandela wakati amechaguliwa tu kuwa rais, safari yake nadhani ilikuwa ni ya kwanza kama sio ya pili, alienda kumwona Mahmoud Abbas ambaye alikuwa mkuu wa Palestina, na safari nyingine akaenda Cuba kwa no huyu Mandela safari yake ya kwanza ilikuwa ni pale Palestina kuonana na Mahmoud Abbas.
Okay. Mahmoud Abbas, kiongozi. Yes. Ah. Palestina, yes, ndio.
Alafu safari yake ya pili mzee Mandela ilikuwa ni kwenda Cuba.
Ah. Sawa. Ah.
Alafu akatoka hapo ndio akaenda sasa nini huko Marekani. Sasa Marekani wakamuuliza kwa nini umeenda huku, maana wao wote unajua ni maadui sasa wa sasa kwa nini umeenda huko? Akaambia sasa tatizo la nyinyi wa Marekani, mnadhani adui yenu ni adui yetu sisi, ndio shida yenu. Sasa adui yako anaweza akawa ni rafiki yangu mimi, kwa hiyo mimi sina mipaka.
Kabisa.
Kwao ndio hivyo. Kwa wachambuzi.
Usiniambukize kumchukia mtu.
Yes. Sasa wachambuzi wa mambo ni hivyo, kama tunavyojua kuwa hiki ni kisasi Donald Trump anachojaribu kukileta, kwa sababu Afrika Kusini iliipeleka Israeli mahakamani, na Donald Trump bora hata Biden. Biden alikuwa na misimamo. Ndio maana kama utakumbuka Vladimir Putin aliulizwaga kuwa ungetamani nani awe rais kati ya Donald Trump na Joe Biden. Vladimir Putin alisema natamani Biden arudi. Wakamuuliza kwa nini, akasema Trump hatabiriki. Yaani, lakini huyu Biden ni rahisi kumtabiri. Umeona? Na Trump akaja akasema Putin anamtaka Biden kwa sababu Biden amempa Putin Ukraine. Lakini anajua mimi nikiingia hicho kitu mimi sintakifanya. Kwa hiyo mpango ulioko pale ni kuwa wale wa Palestina wote pale Gaza wanatakiwa wahamishwe, na anayetakiwa kuwapokea ni Misri.
Waende wapi?
Waende Misri huko.
Ah.
Yani wahamishwe wote pale, ndio mpango ambao ulioko. Kwa hiyo hii kwa wachambuzi wa mambo, hili swala ni swala la kisasi, sio hata swala la kusema eti sijui ni nini, ni swala la kisasi tu, kwa sababu Afrika Kusini walipelekaga hii Israeli walishtaki ICJ.
Sawa. Ni Afrika Kusini hiyo. Tumesikia Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, kusema kimjibu. Kimjibu Donald Trump, rais wa sasa wa Marekani.